Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, guys, mabibi na mabwana bwana, mimi ni Charles Msambia. Leo nimetembelea vijana lukuki sana hapa, ambapo nimekuja kuulizia kuhusiana na mwaka mpya 2025 wamejipangaje kutokana na hili. Wengi wana mipango mingi sana. Mwaka ukianza, mimi bwana natarajia kununua baiskeli yangu au nataka niwe wakala kwa mfano, nataka nianze biashara vyangu fulani. Lakini mwisho wa siku hivyo vitu vinashindwa au vinakuja kugonga mwamba kutokana na sababu moja au nyingine. Nataka kuulizia vijana ambao tupo nao hapa wamejipangaje kuhusiana na mwaka huu wa 2025. Naanza na Obedi hapa. Habari ya saizi brother?
Safi, kwema.
Mzima?
Mzima mzee.
Habari za siku nyingi.
Poa fresh.
Haya, hebu tueleze kuhusiana na mwaka huu mpya umejipangaje 2025 hii?
Huu mwaka mpya mzee bado sijajipanga kabisa.
Hujajipanga?
Kweli.
Bado ukipata hela zote unazimaliza kwenye anasa au vipi?
Ni kwenye anasa muda wote kabisa. Kweli. Ya.
Umri unaenda huo.
Bado na familia mzee.
Bado na familia.
Ndio.
Ah.
Aye.
Okay, safi sana. Naingia kwa kiongozi mwingine hapa. Habari ya saizi?
Salama bro.
Unaitwa nani?
Mimi John.
Nani?
John.
John. Mwaka mpya huu 2025. Una mipango gani ambayo unatarajia kuifanyia kazi ili iweze kutimia?
Mipango ni ile ya mwaka uliopita tu bro, hamna mabadiliko.
Kwa mipango ambayo uliipanga mwaka uliopita 2024 hayakutimia?
Hajatimia bro, bado tunaendelea na maisha yajayo. Tumebobwaja mwaka uliopita na mwaka huu tunabobwaja vile vile tu.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni mipango tu ya maisha tuliyopanga bado haijabadilika, kwa tunategemea maisha yajayo ya mwaka huu.
Ulitegemea kuwa nani? Ulitegemea kufanya kitu gani?
Ni mengi bro tuliotegemea. Kwa mfano yapi? Ni siri ya familia, siri ya kambi.
Biashara, kuuza mahindi, mahindi choma au vipi?
Pia biashara ni sehemu ya maisha ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo Mungu akibless, lazima tuende kwenye biashara yetu tuyapange, tupange maisha. Tunajua tujaoa.
Pale ulipokosea, unafikiri utakuja kuparekebisha mwaka huu?
Kurekebisha ni lazima kwa sababu tunategemea Mungu atakapoongea.
Haya bwana, naingia hapa kiongozi, mambo vipi mwana Yanga? Niambie.
Fresh kwema.
Mwananchi. Mambo mengine.
Yako poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jay.
Jay, bado wewe ni kijana sana. Hebu tueleze mwaka mpya huu ni nini ambacho umejipangilia mwaka huu, unataka kufanya kitu gani?
Mwaka mpya mimi sina kitu ambacho mimi nataka nifanye.
Utaishishi vipi bila mipango brother?
Sina hela.
Una hela? Ukipata hela?
Nikipata hela kuna mipango mengi ambayo nataka nifanye.
Ukipata hela kwa mfano sasa hivi wamekutumia milioni 2, utafanya kazi gani au utajishughulisha na nini?
Mimi nataka niwe wakala tu hapa ni.
Wakala. Wakala washakuwa wengi.
Hata hivyo si hata bodaboda ni wengi.
Wanataka wewe wakala.
Ndio.
Masuala mademu vipi kwako?
Mimi nishaoa. Sina haja na mademu tena.
Lakini haukuwa na Haukuwa na wale wengine wa pembeni?
Wa pembeni? Hamna, wote nishawatema wote.
Michupukwe.
Nishaachana nao.
Mwaka 2004 ndio umeachana nao?
Ndio.
Ulikuwa na wangapi?
Nilikuwa na wawili tu.
Wawili tu. Na mke wako ndo watatu. Utajenga kweli wewe?
Nitajenga.
Haya bwana, mambo ni mengi sana. Cameraman, hebu geuzia hapa. Mambo vipi?
Poa bro.
Unaitwa nani?
Ya, naitwa Jeromen.
Jeremiah.
Jeromen.
Jeromen. Hebu tueleze kidogo mipango ipi ambayo uliweza umeipanga mwaka wa 2024 hayajatimia na tunaingia sasa 2025, umejipanga vipi?
Yes. Kwanza huu mwaka nitashukuru sana kwa sababu nimeona huu mwaka. Huo mwaka ambao umepita hapo ulikuwa ni mwaka ambao kuna misukosuko mengi ambayo tuliopitia. Na huu mwaka ni mwaka wa baraka na ni mwaka wa kuonyesha dalili ya kupata kipato. Yeah.
Ulikuwa umepanga mikakati gani au mipango ipi ambayo ulikuwa umeipanga mwaka uliopita lakini yalishindwa kutimia, na nini sababu ya yeye kutotimia hiyo mipango?
Mipango ambayo nilikuwa napanga katika mwaka 2024 ilikuwa ni mipango mikubwa sana. So mipango ya kuingia hata kwenye media. Maana pengine wengine wanaweza kachukua idea yangu, maana mpango ni idea ya mtu bro. Yeah.
Anahofia kukopi na kupaste. Yalifeli kutokana na nini?
Kutokana kwanza na hali ya mazingira yalivyo huku kwetu, maana kwetu hauwezi kuweka kitu chako kikawa na maendeleo, kwa sababu huku kwetu kuna vitu ambavyo ukiweka kitu kinavunjwa, ukifanya hivi kinavunjwa. Kwa pengine naweza nikatoa idea yangu ya kitu changu ambapo nakiandaa na kifanya mpaka kiwe kitu kikubwa hapa kwetu. Lakini wengine wakaja kuchukua, lakini Ana kitu kikubwa anataka kifanye, ngoja mimi nichukue ile idea yake. Watu wanakusaidia, lazima idea za watu. Kwa idea yangu siwezi kutoa nje katika media, wengine wakaja kufuatilizia bro.
Kwa umejipanga vizuri sasa, unataka sasa utesti uweke mambo yako vizuri mwaka huu.
Yes.
Okay, ni wengi sana hapa bwana. Namfuata kiongozi hapa. Habari ya saizi? Berto, acha kucheka bwana, vipi?
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Yeah. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Imama Uke.
Mama okay. Okay, safi sana. Hebu tueleze mipango ambayo ulikuwa umeipanga mwaka wa 2024 hayajatimia au yametimia kwa upande mmoja au mwingine. Tumeingia sasa 2025. Hebu tueleze mipango ni ipi ambayo umeipanga kwako kwa mwaka huu?
Mwaka huu na mipango mingi ikitimia, lakini so unaona kama vitu ni vichache sana. Mtu wenyewe havijatimia kabisa.
Aha. Kwa hiyo ukipata hela vinaweza vikatimia?
Ndio.
Sababu ya vile ambavyo ulikuwa umevipanga 2024 kutotimia ilikuwa ni nini?
Mambo yalikuwa mengi, unajua nilichukua mwanamke, so mambo yakawa ni mengi sana.
Ulichukua jiko?
Eh.
Ah, I say brother alioa. Hongera sana bwana.
Asante, asante.
Ah, I say. Kwa hiyo masuala ya michipuko umeachana nayo.
Nishachana nayo zamani kabisa.
Aha. Vipi kuhusu pombe pombe zile?
Pombe unaweza kaacha, unajua mara moja moja tu unachukua kama Yesu kidogo.
Kamnyeze inakuwa dawa.
So dawa tu, so dawa.
Haya, wanamalizana mama uke. Oya. Nipo kwenye ofisi ya Konde Boy. Aha. Haya bwana. Konde vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Habari za ofisi yako?
Nzuri.
Nasikia mwezi huu bwana mambo ni hatari.
Kuna changamoto nyingi sana katika mwezi huu wa kwanza. Kila Januari ndio hivyo tu. Ila tunapambana.
Nazidi kupambana.
Tunapambana.
Okay, safi sana bwana. Kabla tujazungumzia kuhusiana na masuala yako ya kazi, tunataka tu kuulizia kuhusiana na maandalizi ya mwaka huu 2025. Kama vile ulivyotarajia ndio jinsi imeanza au bado kuna kamushkeli kidogo?
Nafikiri kwenye mwezi huu wa Januari, nafikiri tuna bado ni kupambana tu. Nafikiri ndio ni kupambana. Nafikiri kama niseme nini, nafikiri mwezi huu ndio hivyo tu. Ndio hivyo.
Mipango ile ambayo ulikuwa umeipanga mwaka 2024 kwamba ukiingia mwaka 2025 unataka kuja kivingine zaidi. Vipi, mwanga unauona au bado unaona kigiza tu?
Mwanga upo ila tu ni kupambana kwanza. Ni kupambana, ila mwanga upo mbeleni, ila tu ni kupambana kwanza.
Nini ambacho unachowapatia ushauri vijana wenzako ambao wanashindwa kupambania ndoto zao, kuja kulaumu kwamba kuna baadhi ya mambo mengine yanashindwa kukaa vizuri kutokana na hili na lile? Nini ambacho unachowapatia ushauri?
Ushauri ni kwamba nafikiri kila mtu ana malengo yake katika utafutaji na kila mtu ana nia mazumuni yake, nini yani wapi nifikie? Wapi nifikie, na sema tu labda support ndo labda waga wanakosa, lakini kila mtu ana malengo ya kufika sehemu fulani, ila tu support ndo hivyo, ndo shida.
Mwaka huu 2025, nini ushauri wako ambao unawapatia vijana?
Ushauri ambao mimi naweza nikawapa tu ni kupambana. Nafikiri hapa kambini bila kupambana maisha hayaendi. Hautoboi, maisha hayaendi.
Okay bwana, mtazamaji wangu wa Sadi TV, nafikiri nimewekwa vizuri sana hapa na bi mkubwa ambaye amenitengeneza vizuri, ukiona nimedamshi namna hii ni hatari bwana. Nilikuwa na Seldo HD, nilikuwa na vijana hapa ambao tulikuwa tukizungumza nao kuhusiana na maandalizi ya mwaka mpya au mwaka mpya huu wa 2025 wameingiaje mbeleni huko, wanaona giza au vipi wanaona mwanga? Maana siku nzuri huonekana asubuhi. Vipi kwao ipoje? Nisiwe mrefu sana, hata wewe unaonitazama, vipi mipango yako ipoje? Mimi ni Chazi Msambia bwana, nataka mwezi wa tatu na mimi ni miliki chombo cha usafiri, au unasemaje? Bye bye, alamsiki, ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.